Ni mwanaspoti mwenzangu na habari tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na Azam FC yatwaa kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ampongeza Michael Olunga kwa kupiga hat-trick. Sanchez kujiunga na Manchester United. Karibu sana. Timu ya Azam FC imeweza kutetea kombe lake la Mapinduzi baada ya kuifunga timu ya URA magoli 4-3 kwa mikwaju ya penalti baada ya dakika 90 kumalizika pasipokuwa na mshindi, na maana walitoka suluhu kwa kushindwa kufungana katika ndani ya dakika 90 na ndipo ilipolazimika kwenda katika hatua matuta. Na mchezaji wa Singida United Shafiki Batambuze amekuwa mchezaji bora wa mashindano yote ya Mapinduzi kwa mwaka 2018, na ambapo mchezaji Kabalola wa Azam FC alitarajiwa au wengi waliona kwamba angefaa kuwa mchezaji bora au kipa bora wa mashindano hayo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Twalib Omar, yeye anaandika anasema, well done bro, umetufanya tuwe vidume halisi sasa. Maana Diamond amemweza Zari, lakini timu zetu kwa URA zilianza kuonekana nyanya. Aka hashtag Azam bingwa 2018 Mapinduzi. Na Haji Manara naye anaandika anasema, hongera Azam FC kwa kutwaa ubingwa wa Mapinduzi Cup. Mlistahili, but vipi Razak Kabalola hakupata tuzo ya kipa bora wa mashindano? Ah, labda mimi ndio sijui. Anamaliza kuandika Haji Manara katika ukurasa wake huo wa Instagram. Na rais wa Kenya ameweza kumpongeza mchezaji huyu Michael Olunga wa Kenya anachezea Girona huko Hispania katika La Liga. Katika ukurasa wake wa Twitter anaandika anasema, hongera sana Michael Olunga kwa kuweka historia kuwa mchezaji wa kwanza wa Kenya kupiga hat-trick Girona FC katika ligi kubwa kabisa ya Hispania. Endelea kupeperusha bendera ya maajabu ya Kenya juu zaidi. Huyo ni rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Mchezaji wa Arsenal Sanchez ameshindwa kusafiri na kikosi cha Arsenal kilichoelekea kusini magharibi mwa England kwa ajili ya mchezo wa leo ambayo ilikuwa ikipambana na Bournemouth. Hata hivyo, Arsenal imeweza kushinda magoli 2-1 dhidi ya Bournemouth. Inaarifiwa kwamba Sanchez ameachwa kwa ajili ya kukamilisha uhamisho wake kuelekea kunako klabu ya Manchester United huko OT. Basi kuendelea kupata habari za michezo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii. Asante sana.